Lengo kuu la uandishi wa insha ilikuwa kuwezesha watoto kutoa maoni juu ya namna ya kupunguza na kutokomeza ndoa na mimba za utotoni. Uandishi wa insha pia ulikuwa na malengo madogo madogo, yani malengo mahususi ambayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kujenga uelewa kwa watoto na jamii kuhusu mimba na ndoa za utotoni na madhara yake. Na pili, ilikuwa ni kukuza ujuzi wa kuandika kwa wanafunzi wa shule za msingi. Ya tatu ilikuwa kuwajengea watoto hali ya kujiamini katika kutoa maoni yao kwa maandishi na kusoma mbele ya watu wengi. Ya nne ilikuwa kujua uelewa wa watoto juu ya ndoa na mimba za utotoni. Na ya tano ilikuwa kushawishi mabadiliko ya sera, bajeti na sheria zinazomlinda mtoto dhidi ya mimba na ndoa za utotoni. Ndugu mgeni rasmi, mashindano yalifanyika katika mikoa 12 na wilaya 27 za Tanzania bara pekee. Na kupitia mashindano hayo tulifanikiwa kufikia jumla ya shule za msingi za umma 544 na watoto takriban 35,000 walishiriki katika ngazi ya shule za msingi.
Tukija sasa kwenye mkoa wetu wa Iringa, kwa Januari hadi Disemba 2021 yaliripotiwa matukio ya kubaka watoto wa kike 175. Hapakuwa na tukio la kulawiti, lakini kulikuwa na tukio la kutupa mtoto wa kike mmoja. Kutoka Januari hadi Disemba 2022 kuliripotiwa matukio matatu ya mauaji ya watoto wa kike, matukio 217 ya kubaka. Hatukuwa na tukio la kulawiti, lakini tumekuwa na matukio ya kutupa watoto wa kike watatu. Kwa hiyo kwenye matukio ya kubaka tunaona 2021 yalikuwa 217, 2021 yalikuwa 175, lakini 2022 yalikuwa 217, na hilo ni ongezeko la makosa 42. Kwa hiyo hapa tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tunashusha haya makosa, hususan makosa ya kubaka yameongezeka, yamekuwa 42. Mwamko wa utoaji taarifa za matukio ya ukatili haikuwepo siku za nyuma kabla ya kuanzishwa kwa dawati na pia kabla ya kuanzishwa kwa programu za utoaji wa elimu ya kuzuia na kushughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji. Hivyo ni dhamira yetu kuendelea kutoa elimu kwa pamoja kwa mkoa unaoteuliwa ili kuelimisha jamii juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, namna ya kuzuia na kuripoti kwa haraka pale yanapokuwa yametendeka.
Lakini sambamba na hilo, tunatoa msaada wa dharura kwa wahanga wote wa vitendo vya ukatili. Na hapa kwa wale wahanga ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili ndani ya familia, tumekuwa tukihakikisha kwamba tunawatafutia sehemu salama, tukiamini kwamba ndani ya familia zao kama vitendo hivyo vimefanyika, maana yake ndani ya familia hakuna usalama. Lakini sambamba na hivyo, pia tunatoa msaada wa kisaikolojia na huduma ya tiba ya saikolojia pale inapohitajika, kutegemea na aina ya makosa au aina ya ukatili ambao mhanga amefanyiwa.
Tunaomba serikali na wadau wengine kuendelea kufanya yafuatayo. Moja, kuwakamata na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria wahusika wote wanaooa na kuwapa mimba watoto walio chini ya miaka 18. Namba mbili, kusaidia katika kushawishi mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayoruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 15 kwa idhini ya wazazi na miaka 14 kwa idhini ya mahakama. Namba tatu, kuhamasisha jamii kutoa taarifa za watu wanaohusika katika kuoa au kuwapa watoto mimba katika ngazi ya jamii. Na namba nne, kuwalinda watoto wa kike katika maeneo ya shule na wakiwa nje ya maeneo ya shule kwa kushirikiana na wadau wengine wote wa maendeleo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto tumekuwa tukipokea taarifa za matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto wa kike kama vile ubakaji, kulawiti, kujeruhi na matukio mengine. Pia tumekuwa tukizipokea kesi mbalimbali na tumekuwa tukipeleleza kesi zote Za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto wa kike, na baada ya hapo kuendelea na hatua zingine za haki jinai, mfano kupeleka majalada kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali pamoja na kuzipeleka mahakamani na hatimaye watuhumiwa kuchukua hatua stahiki.
Tumeona taarifa nzuri ya World Vision. Kwa mkoa wetu wa Iringa tumeona namna ambavyo taasisi hizi zinashiriki katika kumwezesha mtoto wa kike kupitia programu mbalimbali zikiongozwa na serikali yenyewe. Serikali yetu imeweka na inaendelea kuweka mazingira mazuri. Kwanza ni kuwezesha wananchi kiuchumi ili baba na mama au walezi wa watoto waweze kulea watoto vizuri. Lakini tumeweka mazingira mazuri na rafiki kwa shule zetu za serikali na zile za sekta binafsi ili mtoto yoyote wa Tanzania aweze kupata haki ya elimu ambayo tunaamini ndio nyenzo kuu ya kupambana na changamoto zake. Ninafurahi na kushukuru kuona kwamba elimu ya ukatili wa jinsia, rushwa ya ngono imetolewa hapa leo na itaendelea kutolewa muda wote ili watoto wetu wasikie na waweze kujilinda. Lakini tumepata salamu nzuri kutoka wenzetu wa dawati pamoja na watoto wenyewe, baraza mahiri kabisa la watoto kutoka kule UWASA tumelisikia, watoto wenyewe wanaelewa nini haki zao, nini wajibu wao na nini ni kitu hatarishi ambacho kitaharibu ndoto zao. Kwa hiyo mimi napenda misingi hii tuliyoiweka tuendelee kuisimamia kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa katika mazingira salama, tupige vita ukatili, waweze kupata haki, watimize ndoto zao ambazo kila mtoto amejaliwa na Mwenyezi Mungu.